Ah, dokta, nashukuru kwa taarifa. Nitakupigia baadaye kwa sababu sasa hivi niko hospitali. Vipi mke wangu? Unajisikiaje? Bado vinauma sana au?
Hapana mume wangu, hali si shwari. Mume wangu, naomba nisaidie unipeleke uani nikajisaidie kwanza.
Ah, taratibu. Ah, twende.
Mnaelekea wapi? Mnaenda nje kufanya mazoezi au? Na dokta amewaruhusu?
Hapana. Nampeleka chooni tu mara moja huyu.
Eh? Hey. Uani tena kwa hali hiyo aliyokuwa nayo, mnataka mwende mkamtupe mtoto huko chooni?
Kumtupa mtoto? Unamaanisha nini Lembo?
Hali ya haja kwa mwanamke tena ambaye anatarajia kwenda kujifungua ni sawa na kumpushi tu mtoto, dada Mdori. Na ninalijua hilo dada Mdori, na ndio maana nilikimbia nyumbani kwenda kuleta hii ndoo na hii chupa yenye chai ya moto ili iweze kukusaidia kupushi.
Ah, sikuwa nalijua hilo. Asante sana Lembua.
Hivyo basi utajisaidia kwenye hili ndoo kuanzia sasa. Alafu kuhusu chai, ngoja kwanza niende nikamuulize dokta kama anaweza kuruhusu ukanywa sasa hivi, tusije tukakiongoza hicho kimalaika bure.
Sonia, una bahati sana kwa kweli. Haya matibabu na hizi dawa zako zimekuwa na matokeo mazuri sana katika mwili wako. Sikuwahi kufikiria utakuwa sawa kwa muda mfupi kiasi hiki.
Asante sana dokta, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Haya ni majukumu yangu na nimefurahi kutimiza majukumu yangu kwako. Baba Karobo na Mdoli watafurahi sana kuona maendeleo yako, maana nimeshawaambia tayari.
Umewaambia kwa nini?
Kwa nini? Ukiwa unamaanisha nini? Kwani siruhusiwi kuwaambia? Baada ya kila kitu, wale ndio wanaonilipa mimi.
Laiti kwamba ningekuwa na uwezo, basi ningeipasua hii ardhi, ningetumbukia ndani nijizike mwenyewe. Na ningekuwa na miguu mizima, basi ningesema ninyanyuke, nikimbie kabisa, niende mbali na macho yao.
Unataka kumaanisha nini Sonia?
Ni historia ndefu sana dokta. Dokta, naomba Viki asijue kama mimi naweza kuzungumza. Please by please.
Sawa, usijali.
Tangu lini humu ndani tunafunga mlango na funguo? Au ulikuwa unataka nisiingie ndani, si ndio? We mama wewe. Sonia unaenda kumkalisha hivyo. Unataka kumvunja kiuno au? Mtu mwenyewe hapo alipo hajiwezi kujisogeza, mwili yani upo kama haupo. Leo hii unaenda kumkalisha wima. Aya, sawa. Endeleeni kumwongeza matatizo.
Viki, mimi najua nini nafanya. Na nikutoe hofu. Haya ni mazoezi ya kawaida sana kwa Sonia.
Mazoezi mtajijua wenyewe.
Dokta, kuna nini? Mbona mnani ignore? Yaani mnanichanganya. Wewe unaingilia mlango huu, dokta mwingine anaingia mlango huu, nikiuliza hakuna yeyote anayejali kuhusu mimi. Nini kinaendelea juu ya mke wangu?
Kwanza kabisa pole sana Baba Joan. Sisi hatukuwa tukukuignore, ila ni majukumu tu ya hapa na pale. Tumemfanyia mke wako vipimo tena, ila kiukweli kabisa njia ya mke wako bado ni ndogo mno, na suala linalotuchanganya zaidi ni hili suala la njia kuongezeka na kupungua.
Njia kuongezeka na kupungua, ukiwa unamaanisha nini dokta?
Ni mambo ya kisayansi zaidi, lakini njia ya mke wako inaonyesha kwamba haiwezi kumsaidia mtoto kutoka. Hivyo sisi tukiwa kama madaktari bingwa tumeona kwamba njia pekee ambayo tunaweza kumsaidia mke wako ni C-section tu.
Eh? Masection? Ndio vitu gani hivyo dokta?
Kwa Kiswahili rahisi ni kwamba mke wako anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa haraka sana. Mama anaonekana kuchoka mno. Hii inaweza ikamletea shida na kusababisha matatizo kwa mama na kwa mtoto pia kama tutachelewa kumfanyia upasuaji.
Jamani, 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 dokta, mambo ya upasuaji tena? Si ndio mambo ya kujaza vidonda kwenye mwili wa mke wangu hayo? Hakuna njia yoyote labda unaweza ukamsaidia?
Usijali Baba Joan, kwa mwanamke hii ni kawaida sana na ni saini ya kuwa mama bora, imara, aliyevumilia kila aina ya maumivu ili kutimiza misheni ya kuwa mama.
Dokta, kiukweli mficha maradhi mauti humuumbua. Hata kama mimi ni mwanaume, lakini naogopa sana. Unafikiri hiyo njia ya upasuaji inaweza ikawa salama kwa mke wangu kweli?
Usalama wa mama na mtoto ni 100%. Hivyo basi usijali wala usiwe na mashaka. Kuna hizi karatasi hapa zina maelekezo kadhaa, ila kitu pekee zinazohitaji ni saini yako tu.
Kuna nini tena?
Midori, dokta, dokta, naomba msaidie yangu jamani.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na laini ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 0615754303. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorozesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia, chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Dunia duara, lakini sijawahi kuona ikizunguka kwa upande wangu kabisa. Kwa nini maisha yangu yamekuwa mabaya kila wakati? Kwa nini sipati furaha ile ambayo naikusudia na kuiwazia kila wakati? Natakiwa kuomba msamaha kwa kakaangu au hapana? Nawezaje kuomba msamaha na kuwaacha waishi maisha mazuri vile huku mimi nikiteseka kuokota makopo? Na hapa kwa jina la marehemu mama yangu, kaka, nitakufanya ulie kwa namna yoyote ile. Nitakufanya uione dunia chungu kuliko kitu chochote kile.
Ah, ndio nini huku kuchafuana lakini?
Nisamehe sana Fasheni.
Hivi kweli ni Kizibo huyu namjua mimi jamani? Mbona kama amekuwa mpole hivyo? Lakini mbona amechakaa sana? Anapitia kitu gani huyu?
Fasheni, naweza kupata muda wa kuzungumza na wewe?
Kizibo, mimi na wewe tutazungumza kitu gani?
Tafadhali Fasheni, nipatie hata dakika 5 tu, nakuomba sana.
Tayari umeshatumia dakika 1. Haya, changamkia hizo dakika 4.
Fasheni, nina mengi sana kuzungumza na wewe, lakini kikubwa zaidi nahitaji msamaha wako. Natamani sana ujue ni kiasi gani nakukumbuka kipenzi changu. Fasheni, dunia imenifunza mambo mengi sana, mambo yote niliyoyapitia, misukosuko yote niliyoipitia. Nimekuja kujua kuwa wewe pamoja na wazazi wangu ndio watu ambao mlinipenda mimi kwa dhati.
Kwa nini unazungumza hivyo? Na vipi kuhusu kaka yako? Alafu na mbona upo katika hii hali?
Fasheni, moyo wangu una maumivu sana. Na kuhusu kaka yangu, mimi sina kaka kwenye hii dunia. Fasheni, kaka yangu ni mkatili, Kakaangu ana roho zaidi ya shetani. Hivi unaweza kuamini kama kakaangu alikuwa anataka nitoe kafara mimi ili tu aweze kupata utajiri, ili aweze kuishi maisha mazuri? Fasheni.
Kafara?
Ndio Fasheni, kafara. Na ndio maana nikaamua nitoke kwenye maisha yake, na ndio maana unaniona naishi maisha kama haya. Nimeamua nijitafute, angalau niweze kupata kitu chochote kiingie kwenye kinywa changu.
I see. Pole sana. Sikuwahi kufikiria kuwa kakako anaweza kuwa katili au kuwa na roho mbaya kiasi hiko.
Ndio hivyo Fasheni, lakini naamini nitakuwa sawa tu kwa uwezo wa Mungu.
E, vipi? Umekula?
Hapana, ndio nilikuwa nataka nikauze haya makopo ili nipate hela ya kula.
Twende basi nikakununulia hata wali kwa mantilie.
Unasema kweli Fasheni?
Yeah.
Twende ukale wale 2000, alafu mimi nitakukula usiku kucha. Utalipia machozi yangu yote niliyokuwa nikikulilia wewe.
Samani, unatoka unaenda mbali au?
Yeah, kuna sehemu naenda na sitarajii kurudi sasa hivi.
Basi sawa.
Vipi, kuna shida yote au kuna kitu nataka tuzungumze?
Hapana, tutazungumza hata baadaye tu.
Nasra bwana, wahenga wanasema liwezekanalo leo lisingoje kesho. Kwa hiyo kama una shida zungumza tu, mimi nakusikiliza.
Una uhakika sitokuchelewesha unakwenda?
Kwa malaika kama wewe nachelewaje sasa?
Ah, nilitaka nikusumbue kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kutafuta kazi. Nimechoka kukaa nyumbani, na hata hivyo umri haunisubiri mimi.
We nawe umri gani sasa? We bado mdogo sana, lakini usijali, mimi nitakutafutia hiyo kazi.
Asante sana, nashukuru.
Alafu ni kazi gani unahitaji?
Hivi unanijaribu au? Mi kazi yoyote nafanya, yaani nichague kazi kwa elimu gani nilikuwa nayo.
Sawa.
Ya nini sasa hivi?
Itakusaidia chochote kitu.
Unajua pale mtaani umenipa heshima ujue mwenzio, yaani navimba hatari. Hakuna mtu anaamini kama Remi mimi niliteswa mpaka na sisimizi. Leo hii naolewa na mahali nimetolewa.
Yaani hapo waambie bado. Bado kabisa, yani hawajasema. Yaani itabidi tufanye mpaka waseme. Kitu ambacho ninachotaka kukifanya ujue, mimi nataka niendelee kukuheshimisha. Nataka tuendelee kuwashikisha adabu wale ambao wana macho ya chini chini kukuangalia vibaya mke wangu, ili hata kama kuna wachawi inabidi warudi Nigeria kuendelea kuongeza maujuzi.
We baba, we jishikilie. Unataka nipigwe juju hata kabla shia hajapitisha ubani au?
Remi, hauna haja ya kuogopa mpenzi wangu, sawa?
Yaani kitu ambacho inabidi ukijue kwamba unaolewa na mwanaume na nusu.
Baby, naweza kukuuliza kitu?
Why not? Yes, be free. We ni mke wangu, una haki ya kujua chochote, so wewe uliza tu.
Kwa nini unanipenda sana? Kwa nini unaonekana kuwa ni mtu anayejali sana?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kusema kweli ni story ndefu sana, lakini let me try to make it short. Unajua kwenye maisha yangu mimi nilishawahi kupendwa, nilipendwa sana, lakini sikuthamini ule upendo ambao nimeonyeshwa. Imefika hatua kwamba najihisi nina deni ambayo natakiwa nililipe kwenye mapenzi, na ili deni sitaki nimlipe mtu mwingine yote, au sitakiwi kulilipa kwa mtu mwingine yote zaidi yako. Nataka niweke uthamani. Moyo wangu umeshafunguka, niko tayari sasa hivi, natakiwa kuyarudishia mapenzi ile hadhi yake. That's why nataka nijitoe, nifanye kila kitu kuhakikisha Remi wangu unakuwa safe. Na sitaki tena kurudisha makosa kwenye maisha yangu. Nataka niwe kamu mpya.
Nitafanya kwa uwezo wangu kuhakikisha kuwa nakupa furaha unaostahili kamu wangu. Kama ulivyonipenda, nitamwomba Mungu anipe moyo wa kukupenda zaidi, lakini pia kuwa mtu mwema kwako.
Nakuelewa sana and appreciate that. Yani kuna namna unafanya nijivunie sana kuwa na wewe Remi. Nitafurahi sana kama ukiwa mwanamke ambaye hivyo unasema, yani hivyo unavyoniambia, kama maneno yako yatakuwa uhalisia, basi nitakuwa ni moja kati ya wanaume ambao nimepata mke bora zaidi. Kitu kimoja, kwa wakati huu mpenzi wangu, tuendelee kuvumilia kwa mbali hivi hivi. Hatupaswi kuwa karibu kiasi ambacho mpaka mama akaona kwamba binti yake labda hafundiki, haelekezeki. Japokuwa nakumisi mpenzi wangu, ila wewe kaa ndani, sikilizia mpaka siku ambayo mimi nitakuja kukuoa. Nakupenda. Nakupenda sana mwanamke wangu. Yaani nakupenda mpaka nashindwa kuelezea.
Nakupenda pia mwanaume wangu Kamu. Nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwangu. Nakupenda mno.
Usijali mke wangu, Mungu atakusimamia, utaingia salama na utatoka salama tu. Nakupenda mke wangu.
Baba Joan, muda umeenda sana. Huyu anatakiwa kupelekwa theater kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa haraka. Tunaomba utupishe tumhudumie. Wewe tusubiri hapo nje tu.
Sawa.
Usiniache, twende wote, mimi naogopa.
Usijali mke wangu, naenda kukusubiria kule na mtoto wangu. Utoke salama baby. Ee Mungu, kama umeweza kuweka wepesi kwenye hili, basi fanya wepesi huko ndani, msaidie mke wangu, msimamie. Ni wewe tu ndo tunaweza kukutegemea na kukuamini. Basi kwa hili nalo utafanya, Mungu wangu, lisimkute baya lolote, niweze kumwona mtoto wangu akiwa salama na kuamini Mungu.
Kaka, mimi nawaza ni bora tu ungekaa chini, maana hivyo kwa staili hii unayoifanya unazidi tu kuongeza matatizo na sio kupunguza.
Ni kama unazungumza ukweli. Sawa, nimekuelewa.
Kaka, muda utaongea tu, tusubiri wema wa Mungu. Ngoja mimi nikanunue maji ya kunywa hapo nje.
Sawa.
Sonia!
Hasararo pesa makaratasi kuichagua kwangu na zangu kasoro, bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.